Rais ambao uliweza kufanyika hapo jana katika baadhi ya maeneo. Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeairisha uchaguzi katika kaunti nne za eneo la Nyanza, uchaguzi ambao ulikuwa umepangiwa kufanyika hapo kesho. Kwa mujibu wa mwenyekiti Wafula Chebukati, sababu za kuchukua hatua hiyo ni za kiusalama. Amesema baadhi ya maafisa wake maeneo hayo walishambuliwa na wengine kutishiwa walipokuwa wakijiandaa kwa kura hiyo ya marudio.
And violently prevented from reporting to their polling stations and were literally chased away. Some have to take refuge in police stations up to now as we speak. In some instances, even when the police got reinforcement to secure the IEBC staff, it did not prevent the violence as the surge of violence from the protesters escalated. And of course, on the other hand, some Kenyans have also lost their lives in the ongoing instances of violence. As a commission, our job is to provide the necessary infrastructure for purposes of voting, and we've been working closely with the other agencies to make sure that Kenyans exercise their right under Article 38 of the Constitution. However, when it comes to our staff, the returning officers, polling staff, when their lives are in danger, as a commission, we are deeply concerned. And because of all these factors, the Commission has deliberated on the various incidents happening in some parts of the country and has postponed the election scheduled to take place tomorrow, Saturday, to a further date to be announced in the following areas, or rather following constituencies: Alego Usonga, Awendo, Bondo, Gem, Ugenya, Homa Bay Town, Kabondo Kasipul, Karachuonyo, Kasipul, Kisumu Central, Kisumu East, Kisumu West, Muhoroni, Ndhiwa, Nyakach, Nyando, Nyatike, Rangwe, Rarieda, Rongo, Seme, Suba North, Suba South, Suna East, Suna West, Ugunja, and Uriri. There is also Fafi constituency, where one polling station did not proceed because of insecurity. Arrangements are being made to proceed with the polling in Fafi tomorrow. We have Turkana Central, where there was adverse weather conditions. That is a lot of rain took place in Turkana. 5 polling stations with a total of 696 registered voters did not vote, and polling in Turkana in those 5 polling stations will be done tomorrow. Now, the total of all these constituencies and polling stations represents 3,635 polling stations where voting has not taken place. This represents a total of 1,770,475 registered voters, which represents 9% of the total registered voters in the country.
Naam, ni Wafula Chebukati hapo akiwa anatoa maelezo ya jinsi ambavyo uchaguzi wa hapo kesho katika maeneo bunge ya kaunti zilizoko katika maeneo ya Nyanza kuwa umeahirishwa hadi katika tarehe ambayo itatangazwa baadaye. Kwa sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Siaya ambapo mwanahabari wetu Duncan Khaemba yupo. Khaemba, hali iko vipi? Wananchi wana hisia gani kufuatia kuahirishwa kwa uchaguzi hapo kesho?
Mashirima, ilivyo ni kwamba wananchi wa eneo hili la Siaya, hususan eneo bunge la Alego Usonga ambako ndiko katika mji huu wa Siaya, ni kwamba walikuwa kidogo wako katika hali ya atiati, manake hawakujua kesho yatakayowakumba yatakuwa yapi, kuhusiana kwamba walikuwa wamekata kauli liwe liwalo, hakutafanyika uchaguzi huo, na serikali ilikuwa imesema kwamba lazima uchaguzi huo ufanyike, na hali ya usalama tayari tulikuwa tumeelezewa kwamba imeimarishwa. Lakini baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kusimamisha uchaguzi huo hadi atakapotangaza, hali hiyo imegeuka na sasa ni furaha ambayo imeshamiri hapa na pale. Dakika chache zilizopita kwenye jukwaa tulikuwa katika eneo moja la mji huu wa Siaya ambako tuliona shangwe, vifijo na nderemo, na hapa sasa ni katikati ya mji wa Siaya na tayari wameshaweka moto ambao wanaendelea kuzungumza na kushangilia. Nitazungumza tu na mtu mmoja iwapo utaniruhusu, Mashirima. Pengine utueleze jina lako na pengine mbona umevalia mambo kama haya, unaitwa nani na msimamo wako ama unahusiana vipi baadaye hatimaye matakwa yenu ni kama yametekelezwa, kwani uchaguzi sasa hautafanyika kesho?
Mimi kwa majina naitwa Peter Leguna. Mimi ndio askari wa bodaboda Alego Usonga. Kulingana na uchaguzi ya Kenya, sijafurahishwa vile imeendeshwa. Hata waseme nini, hata wafanye nini, Chebukati hatujafurahishwa na kazi yake. Na vile baba alisema, sisi kama wakazi wa Siaya hatuko tayari kurudi kwa uchaguzi. Kura yetu tulipiga tarehe 8 mwezi wa 8, tukachagua Raila kama rais. Wakakataa, uamuri ikatolewa kotini ati sava ifunguliwe tuone nani alishinda, wakakataa. Wakasema, waka insist uchaguzi itarudiwa tarehe 26 mwezi wa 10. Sisi kama wakazi wa Siaya, kama mimi binafsi nimekataa na tumekataa turudi uchaguzi.
Na je, sasa mbona hamtaki uchaguzi urudiwe? Mbona mmekataa kushiriki? Na unaona hatua hii ya uchaguzi kutofanyika haswa katika maeneo manne, kaunti nne, Homa Bay, Siaya, Migori, je, hali itakuwa vipi na Kisumu pia?
Sisi kama mimi binafsi kama naongea kutoka Siaya. Mimi uchaguzi hii commission ya IEBC haina haki na ukweli. Hii ndio kwa maana sisi hatuna imani naye, ndio sababu hata baba amesema amekataa tusirudi uchaguzi.
Na tumengojea baba ongee Jumatatu. Jumatatu chenye baba atasema tutafuata. Hiyo tu. Yeah. Chebukati is not better than Msando.
Jambo, mimi kwa majina naitwa Dickson Ayuka. Jambo la muhimu kabisa ni kwamba Chebukati mwenyewe alisema kwamba uchaguzi hako na ukweli kama atafanya uchaguzi wa haki. Na tena akarejea tena mara ya pili akasema uchaguzi wake utakuwa wa haki na kweli. Sasa hatujui yeye msimamo wake uko wapi. Anaelekeza Wakenya katika mlimbo wenye hatuelewi kama sisi Wakenya. Hatutaki uchaguzi kama huo, hatutaki chochote. Vile alisema uchaguzi haufanyiki, haufanyiki na hatutakubalia.
Damu
Ya
damu ya Msando, damu ya Msando inaroga.